Yetu ya Mama Biashara. Leo hii tutakuwa na mgeni wetu atakayejitambulisha. Kwa majina anaitwa Nana Kasim.
Kwa majina naitwa Rukia Juma. Karibuni sana katika saluni yangu.
Asante. Na ulianza vipi hii kazi yako ama unafanya nini hapa?
Hii kazi yangu nilianza kuajiriwa mwanzo, ndio nikaweza kufungua kwangu. Lakini baada ya kupitia ugumu kiasi, maana nilikuwa sina nani ya kuanzia.
Na umekuwa ukifanya kazi hii peke yako kwa muda gani?
Sijafanya peke yangu, huwa niko na wasichana. Mara moja moja ndio msichana hayuko, lakini ukikaa sikia muda mrefu, msichana ana mapato.
Huyo msichana ulimfundisha kazi pia ama alikuja?
Wapo ambao nimewafundisha kazi. Na sasa hivi wako na saluni zao.
Na so far kazi imekuwaje?
Kazi twashukuru Mungu tuendelea vizuri. Tulipotokea na sasa hivi ni tofauti.
Kweli. Aya, unaweza sema hizi achievement ambazo umepata tangu uanze kazi hii, unaweza jiweka vipi kwa sasa, imefikisha malengo gani katika tangu uanze kazi hii?
Kazi hii nashukuru hapo nilipofikia. Maana mwanzo nilianzia kwa kibanda na sasa hivi niko kwa mlango. Kwa hilo nashukuru, ni kwamba naendelea vizuri.
Okay. Na changamoto, maanake hakuna kazi iliyokuwa na raha, lazima kutakuwa na changamoto mahali. Changamoto unazopitia hapa kama mama biashara.
Changamoto ni kwenye wasichana ndio huwa tunapata shida. Maana msichana anaweza akaja akakaa kama wiki mbili ama mwezi mmoja akaondoka, na anapoondoka hakuambii kwamba yuaondoka. Sasa hapo unakuwa umebaki mwenyewe, wateja wanakuja, kuwahudumia wote huwezi. Sasa ni changamoto pia ya biashara.
Na ujumbe kwa vijana, hao vijana kwa nini unaweza jua ni sababu gani wanatoka? Uvivu ama uzembe?
Wengine ni wavivu, mwingine anaweza akaja akakwambia, akasonga mtu mmoja, akakwambia nimechoka, sifanyi tena. Mwingine ile kurauka pia anaona ni kazi, amezoea kukaa nyumbani. Hivyo tu.
Sasa una ujumbe gani kwa vijana huko mtaani? Kuna vijana wanasema hawana kazi, tunatafuta kazi, hakuna kazi, siku hizi Kenya imekuwa ngumu. Una ujumbe gani kuambia watu kama hao?
Mimi nawaambia Kenya imekuwa ngumu kweli, lakini inabidi kupambana.
Okay.
Maana kama kwa mfano kama mtu unasongea nyumbani, kule nyumbani unasonga, haulipi renti, haulipi chochote. Sasa ni kwamba ujiweke malengo, unavyosonga, ujiweke malengo kwamba mimi nasonga nyumbani, lakini baada ya muda fulani nitafungua na mimi ya kwangu, nipate mlango kama mimi niendelee na biashara.
Uwe na malengo yako, si ndio? Na watu wakitaka huduma zako za saluni watakupataje?
Huduma zangu za salon, kuna namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 07 10 22 27 81. Napatikana karibia na Apache Indian, opposite na Fayaz.
Na pia unaweza, mtu akitaka huduma zako anaweza kukupigia simu na uende kwake ukamfanyie kumsonga.
Naweza kwenda, lakini sasa ni changamoto ni kama hivyo nilivyokuambia wasichana. Kama hakuna msichana, ina maana sitaweza kumfikia.
Itabidi uache duka hapa uende huko.
Niende kwenye mtu cha nyuma.
Asante kwa ushirika wako. Mmesikia huko nje, kazi ziko, unaweza jitafutia kazi mwenyewe, si lazima kila siku uajiriwe. Kama uko na skills za kusonga, unaweza anzia chini. Kama mama yetu hapa hakuanza kufungua duka lake ghafla tu, alianza na kuajiriwa mahali, kujifundisha, na sahii ako na mlango wake.